Mchezo ambao umechezwa hii leo, mchezo wa kirafiki ambapo Simba alikuwa uwanjani hii leo akijiweka fiti kuelekea msimu ujao. Mtazamaji wa chaneli hii, nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii, hakikisha basi unabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe. Maneno haya yako chini ya video yako, bonyeza maneno hayo, itatokea kengele, bonyeza moja kwa moja, unaunganishwa kuwa mwanahabari wa chaneli hii. Notification yoyote inayoingia katika channel hii, basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa kupokea taarifa hiyo mpya. Mchezo wa kirafiki ambao Simba imetoka kucheza hii leo na kuibuka na magoli mengi katika mchezo huu. Baadhi ya wachezaji wamehusika na magoli, tukizungumzia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa katika klabu hii ya Simba Sports Club. Ni kujiweka imara kuelekea msimu ujao. Kwa hivi Simba inajiweka imara kwa michezo mbalimbali. Ukiangalia michezo hii ya kirafiki baada ya siku kadhaa basi atakuwa wana mchezo mwingine tena wa kirafiki. Kwa hivi mwezi huu mpaka utakapoisha, mechi za kirafiki zitakuwa zinachezwa baadhi ya siku kadhaa, ambapo tutakuletea taarifa hizi za soka moja kwa moja katika chaneli hii. Lakini kwa mwezi huu ambapo tunasubiri ligi zianze, basi ni mechi za kirafiki ambazo zinaendelea hivi sasa, na magoli ambayo yamefungwa hii leo katika mchezo huu wa kirafiki, Jonathan Sowah akihusika na magoli mawili katika mchezo huu. Mdau wa soka wa channel hii, hakikisha unabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe ili usipitwe na taarifa mpya ambayo inajiri katika channel hii. Kwa hivi Jonathan Sowah amehusika na magoli hayo yote mawili katika klabu ya Simba. Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezungumza kwa kina zaidi kuelekea msimu ujao. Kwa ushindi huu ambao umepatikana katika mechi hii ya kirafiki, anasema kuwa ni ushindi endelevu ambao tutarajie matokeo mazuri katika msimu unaokuja. Kwa hivi kikosi cha Simba kipo nje ya nchi, lakini pia kikiendelea na mazoezi mbalimbali, kikiweka kambi huko kwa ajili ya kujiweka sawa pamoja na kocha mkuu, ambapo kocha wa viungo pia naye amekuwa na mazungumzo machache pamoja na wachezaji katika uwanja wa mazoezi. Wamefanya mazoezi ya hii jioni wakielekea mchezo wa kirafiki ambao unakuja baada ya siku chache hapo zijazo. Cha msingi usitoke nje ya channel hii, hakikisha unaungana nasi kwa muda wote ili kuweza kupata taarifa za soka ambazo zinajiri ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa wewe ambaye umebonyeza subscribe, nikizungumzia maneno haya yenye wino mwekundu ambayo yako chini ya video yako, bonyeza maneno hayo, itatokea kengele, bonyeza. Usisite kufuatilia chaneli hii kwa muda wowote ule ili uweze kupata.